Machache. Kwa kuanzia, napenda kuungana na wote ambao wamehudhuria hapa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa kutupa zawadi ya uhai na kutuwezesha kuhudhuria misa hii takatifu ya kumsimika askofu mpya wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, kuchukua nafasi iliyowachwa wazi na marehemu Baba Askofu Evaristo Chengula aliyefariki dunia mwaka jana. Tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Napenda pia kutumia fursa hii kushukuru uongozi pamoja na waumini wote wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya kwa kunikaribisha kwenye tukio hili muhimu sana. Asanteni sana. Kipekee kabisa napenda kutumia fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali kumpongeza Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga kwa kuteuliwa kuwa askofu wa tano wa jimbo la Mbeya. Kama tujuavyo, uaskofu ni daraja takatifu na pia ni wito kutoka kwa Mungu. Kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza inazungumza kwamba ni neno la kuaminiwa kazi ya uaskofu, atamani kazi njema. Lakini kwenye mstari wa 2 mpaka wa 7 yamewekwa masharti ya uaskofu ambayo sitaki kuyasoma hapa, na hasa ule mstari wa 4. Lakini pia napenda kurudia tena nikupongeze kwa kukubali kazi hii ya kitume. Umeungana na mitume wengine akina Petro, Yohana, Paulo, Luka na kadhalika, ambao na wenyewe waliitikia wito huu mtakatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hongera sana Baba Askofu Nyaisonga. Nakumbuka zamani nikiwa mdogo, mimi pia nilitamani sana kuwa padri au kuwa askofu. Lakini kwa bahati mbaya sana, sijui ni nini kilinitokea, nikashindwa kuwa hata katekista au kiongozi wa, hata nimeshindwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani kazi hii inahitaji mkono wa Mungu. Leo waimbaji walipokuwa wakiimba nyimbo nzuri sana, zimenikumbusha sana wakati ule. Zimenikumbusha sana wakati ule. Nikawa najiuliza nilikosea wapi? Yangekuwa masharti yanaregezwa, basi ningemuomba Baba Askofu Nyaisonga na mimi nikawe padri ili niweze kuhubiri na kulitangaza neno la Mungu ambalo ni la muhimu zaidi katika maisha yetu hapa duniani. Baba Askofu na ndugu waheshimiwa viongozi wote, nimesema kuwa uaskofu ni daraja takatifu, ni wito kutoka kwa Mungu. Kazi ya uaskofu kama zilivyo kazi nyingine ina changamoto zake. Sio kazi rahisi hata kidogo, ni kazi ngumu. Na hili linathibitishwa kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Tito chapter ya kwanza sura ya 7 hadi ya 9. Naomba niyanukuu maneno yaliyomo pale. Anasema, Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akirisha lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Baba Askofu Nyaisonga, najua umeyasikia. Kazi ya uaskofu ni ngumu. Leo ninajua tunakushangilia wote, lakini kadiri tunavyokushangilia shetani anachukia zaidi. Lakini ninatambua aliyekuchagua ni Mungu. Atakufikisha salama katika kulisukuma gurudumu la jimbo kuu la Mbeya, ambalo kwa namna ya pekee leo ni siku muhimu sana kwa wanambeya. Tumepata jimbo kuu, lakini pia tumepata askofu mkuu. Hongereni sana, hongereni sana. Mimi kwa Baba Askofu Nyaisonga nilimfahamu wakati akiwa askofu Dodoma. Tulipokuwa tukiwa bungeni tulikuwa tunaatendi pale misa siku za Jumapili. Lakini nimemfahamu zaidi Baba Askofu Nyaisonga wakati alipochaguliwa kuwa rais wa Baraza la Maaskofu. Yeye pamoja na makamo wake wakaomba kuja kuniona. Nikawakubalia. Nikamsikiliza alivyokuwa akizungumza. Nilimuona Baba Askofu huyu ni mnyenyekevu wa ajabu kweli kweli, anayejua kujishusha, na nikamuona na upendo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sikushangaa Papa alipomteua kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbeya. Baba Askofu Nyaisonga, hongera sana. Nyaisonga ni kama ni kusonga songa mbele hivi, kwa hiyo kasonge mbele Baba Nyaisonga katika kulihudumia jimbo kuu la Mbeya. Baba Askofu na waheshimiwa maaskofu, mapadri, masista na viongozi wote, napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa waumini wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya kumwombea Baba Askofu mpya ili aweze kutimiza majukumu ya kuwaongoza kiroho na kiimani kama alivyotumwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwa maombezi yenu waumini wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya pamoja na waumini wengine wa madhehebu mengine, kwa jinsi ninavyomfahamu, sina shaka yoyote kuwa Baba Askofu Nyaisonga atatimiza majukumu yake vizuri, na hasa kwa kuwa anao uzoefu wa kutosha kwenye kazi hii. Waheshimiwa maaskofu na ndugu viongozi, ndugu wa Kristo wenzangu na ndugu wageni waalikwa, kabla sijahitimisha, ningependa kutumia fursa hii kusisitiza masuala machache ya mwisho. Kwanza, kama mnavyofahamu, nchi yetu haina dini, lakini katiba yetu inatoa uhuru wa wananchi wa kuabudu dini wanayoitaka. Nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kulinda uhuru huo uliowekwa kwa mujibu wa katiba. Na niwapongeze Watanzania wote kwa namna mnavyotumia uhuru huo vizuri. Nimefurahi kuona kwenye hafla hii wapo pia viongozi wa dini na madhehebu mengine. Nimeona mashehe, nimeona nani, maaskofu, lakini hata katika waumini kule wapo ambao sio Romani wamekuja hapa, wako Lutherani, wako Anglikana, wako Moravian. Hiki ni kitendo kimenifurahisha sana ndugu zangu wa Mbeya. Licha ya tofauti zetu za kidini, sisi ni wamoja, na hii ni moja ya hazina kubwa tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili, hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Napenda pia kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na dini pamoja na madhehebu yote. Kama mnavyofahamu, dini ni taasisi nyeti na muhimu katika jamii. Pamoja na kutoa mafundisho ya kiroho na kiimani ambayo yanasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa raia wema, dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wapo Watanzania wengi wamepata huduma za elimu na afya na huduma mbalimbali kwenye taasisi za kidini. Hongereni sana taasisi mbalimbali za kidini. Kwa hivyo sisi kwetu taasisi za dini ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Hii ndiyo sababu tunaahidi kuendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa letu liendelee kukua kiuchumi na kuepukana na majanga mbalimbali. Aidha, endeleeni kuwaombea Watanzania wazidi kuwa raia wema, waachane na vitendo vya wizi, ubadhirifu, rushwa, unyang'anyi, mauaji, ubakaji na aina zote za dhambi ambazo zinaweza kufanyika. Mimi nina imani kubwa makanisa yote, misikiti yote, madhehebu yote yakisimama kwa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kutoa ushauri kwa waumini wetu, taifa hili litakuwa salama. Napenda nimalizie, Baba Askofu na ndugu wa Kristo wote na waumini wa madhehebu mbalimbali walioko hapa, kuendelea kuwashukuru na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Ninakuomba sana Baba Askofu Mkuu Nyaisonga pamoja na maaskofu wengine na viongozi wengine wote, mashehe, wachungaji, muendelee kuliombea taifa. Mimi nina uhakika taifa letu liko kwenye mwelekeo mzuri sana wa kujenga uchumi wake. Endeleeni kuombea amani na utulivu ili maendeleo ya kweli yaendelee kupatikana. Baba Askofu na ndugu waumini wote na ndugu wageni waalikwa, sina maneno zaidi ya kuwashukuru. Leo nimefurahi. Nasema nimefurahi. Lakini mapadri nimewaonea wivu kweli. Ninawaonea wivu, nilitamani niwe huko kweli. Na hili nasema kwa dhati kabisa. Kwa hiyo ninyi ambao mko huko msitoke. Mko pazuri. Kwa Kwa sababu mimi nilikuwa huko, leo niko huku, natamani kuja huko. Baba Askofu Nyaisonga, waheshimiwa sana maaskofu wote mlioko hapa, ninawashukuru sana kwa mara nyingine kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa nije nishiriki na ninyi. Nimejisikia raha, nimejisikia raha. Na hiyo sadaka niliyoikusanya mkaihesabu vizuri. Nyaisonga oye! Ndugu zangu wa Kristo, nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Tumtakie utendaji mzuri mzuri sana Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, akasonge mbele, akafanye kazi ya Mungu, na sisi tu pamoja na nyinyi. Lakini kwaya mmenifurahisha sana, Mungu awabariki sana, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, namna hiyo ndivyo ambavyo Rais wa Jamhuri.